Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote wananchi wa Kenya na wananchi wa diaspora. Kwa kweli wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu tuna msiba ndugu zanguni ndani ya Mombasa County, na msiba wenyewe ni viongozi ambao hawajielewi wananchi wao wataka nini wala wawafanyie nini. Kwa mfano tulimsikia Mheshimiwa Badi Twalib, na haya huwa mimi nawaambia ndugu zangu ni kuwa hakuna mwanati yoyote ambaye atapata sapoti kupitia wabunge wao ama watu wao. Tena yuwasema wazi wazi ya kwamba yeye wale walioajiri katika bodi ya CDF, na haya niliwaambia mimi, hakuna mwanati ataajiriwa patana wamfurahisha Raila Odinga. Tukija kwa ndugu yetu Mohamed Faki, alikuwa kwa anatuhadaa sisi kama wananchi wa Mombasa County na hususan jamii ya Wajomvu, Wachangamwe, Watangani. Haya tuliyazungumza, akajidai wapeleka petition, wampelekea barua gavana kwamba kwa nini kila sehemu hakuchukuliwa wenyeji. Juzi tumemnukuu mbele ya Raila Odinga akiwatusi wa pwani Raila Odinga, Mohamed Faki asema nini? Sisi tuwashukuru jamii ya Wajaluo tumewapatia kazi kina Manyala. Sasa Mohamed Faki alikuwa kwa watu hada sisi, ndio nikawaambia hawa waenda kwa Raila ndio wanalelewa kwa koti la Raila Odinga. Hawatusaidii sisi, Mohamed Faki wala nani hawatusaidii. Bali hawa ni watumwa wa Mheshimiwa Raila Odinga wote hawa. Alafu mkimsikia Mishi Mboko wasema nini? Matusi. Yaani amewadharaulisha mpaka kina mama walioko katika mwambao huu wa pwani. Mishi Mboko. Sasa hawa viongozi hawa. Machele mbunge wa Mvita, jamani niliwaambia, mpaka wengine katika mitandao wanasema huyu mbunge si wa Mgoka. Nikamwambia a, si mlichagua wenyewe watu wa Mvita, mkasema Pochi Nene. Sasa Pochi Nene ndio ile mliona Pochi Nene likisimama la sema nini? Pochi Nene likisimama la sema nini? Sasa ni watu wa lazima wawe na vichujio anayoyazungumza ndugu yangu Istanbul. Kama Raila Odinga yuwaja mambao yuwatukana wenyeji wenati na wako nyuma washangilia ma MCA, wabunge washangilia wakitukanwa na Raila Odinga. Tuna viongozi sisi. Na ndio ilikuwa nikiwaambia mimi twachagua viongozi ambao ni masanamu. Tukija swala la gavana wa Mombasa, yale aliyoambiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba sisi tukija unatupamba, tukiondoka kija Mungu wenu mdogo, nyinyi mwatuponda. Sasa Mheshimiwa Abdulswamad, mpaka viongozi walioko na serikali washawajua tabia zenu. Nyinyi mna matatizo bosi. Tena mwatakana nyinyi mpungwe. Kwa hivyo ndio nikawaambia viongozi tulionao ndani ya Mombasa mpaka tuna mabadiliko makubwa Mombasa na Lamu. Hapa ndio pana target. Lakini Lamu nashukuru wameanza kujielewa. Lakini Mombasa angalia ni fedheha walioipata. Mbele ya Raila Odinga wanawaambia wananchi wa Mombasa County nini? Hawa wabunge hawa. Mimi nawaomba ndugu zanguni, na namuomba ndugu yangu Dr. Mkeni, waona matusi tunaotukana na Raila Odinga na wabunge tulionao ndani ya Mombasa, jinsi wanavyoathirika mbele ya Raila Odinga, mbali mbele ya wananchi wao. Na kuomba Mheshimiwa Dr. Mkeni, hebu tupe klipu moja, zungumza na daktari utujibie haya mambo ambayo Raila Odinga anayotutusi sisi wananchi wa Mombasa County. Mheshimiwa Dr. Mkeni, twahitaji kauli yako kuhusu masala ya Raila Odinga kutusiwa pwani na wabunge wetu sisi wa Mombasa County wakishangilia. Huu si ubonzo huu? Leo kama nyinyi mwatukanwa, mwambiwa amuwezani, wewe mbunge washangilia, wewe kile kile yako timamu kweli wewe? Timamu kweli wewe mbunge? Alafu wasema paka wafanyikazi wako jamii ya kutoka Luo Nyanza. Alafu mwingine akwambia ataka bwana kutoka Luo Nyanza. Nyinyi mvipi? Mohamed Faki alikuwa kwa kihadaa wananchi wa Mombasa, ama akiwahadaa wanati wa hapa, ya kwamba ataka kila sehemu pachaguliwe waziri. Juzi amwambia Raila tumewakuridhisha, Raila Odinga tumekuridhisha. Mohamed Faki atuona sisi mafala. Kwa hiyo hawa si viongozi.
Wananchi na kuwaletea matatizo ndani ya jimbo la Mombasa. Ndio nikawaambia hawa viongozi ndio wanaotuletea sisi matatizo katika Mombasa County, viongozi wetu. Lakini leo angalieni Raila Odinga alipokuja, twatukanwa, washangilie. Tena asema mpaka wafanyikazi wao wa nyumbani wamewachukua wafanyikazi kutoka wapi? Luo Nyanza, ofisi za CDF. Si nilikuwa nikiwaeleza ndugu zanguni kama hawa viongozi ni vikaragosi, ndugu zanguni. Kwa hiyo mimi na challenge mbunge ambaye ndugu yake amempeleka, wako wabunge ndugu zao mpaka leo wengine wapiga bati la matatu. Kuna wabunge ndugu zao mpaka leo wapeleka bodaboda, hawaajiri, lakini wachukua watu kutoka Kisumu wawaleta hapa kwa sababu nini? Upigaji kura. Haya tulikuwa tukiyazungumza na ndugu yangu Thabit kwamba hawa si viongozi, ni matatizo tunayoletewa ndani ya Mombasa County. Dr. Mkeni, niko na wewe leo. Twaomba daktari akupatie ruhusa utoe klipu moja utuambie kuhusu Raila Odinga kututukana sisi ni sawa? Yaani watu watukanwa na raia washangilia na viongozi pia nao washangilia. Dr. Mkeni, tunakuomba, mimi kama Professa Naaman nakuomba, hebu tutolee klipu moja huko Ulaya kuhusu masala ya Raila Odinga anavyowatusi mbele ya viongozi wetu. Shukran sana Dr. Mkeni, nafikiri utanisikiza na utatupatia klipu moja, na kuomba umwambie dokta akuruhusu utupatie kauli ya Raila Odinga ya kututukana sisi wananchi wa Mombasa County, na huku viongozi washangilia wakisema wao wanahitaji jamii ya Luo Nyanza hapa. Lakini mimi ajabu kule Luo Nyanza sijasikia Abdul Samad ampeleka ndugu yake ni MCA. Sijasikia Badi Twalib ampeleka ndugu yake kule afanya kaunti ya Kisumu. Sijasikia Mishi Mboko ampeleka dadake kule akawa waziri. Huu ni nini? Ukosefu wa ukapungu wa mawazo. Na sio uchungu sana ndugu zangu. Viongozi tulionao ndani ya Mombasa County hawa si viongozi jamani. Hawa ni viongozi wa matatizo ambao wanabunia wananchi wao na kuwasababisha ilmu, kifikra, kiuchumi wafe. Kwa hiyo hawa kauli zao ambazo tulizinukuu ni kwamba watu wao wafe kisiasa, kiuchumi, si viongozi hawa, si viongozi wote hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, wanahitaji zunguo la wishwa, wazunguliwe na ndugu yetu Zahuri. Zahuri hawa watakazunguo la wishwa ukishirikiana na ndugu yetu Bale. Shukran sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.